Naitwa Abduli, jina langu la kazi wananiita photographer. Naipenda kazi yangu licha changamoto zinazonikabili. Ni mengi ya hatari nayoyapitia, shida nusu ya kufa yamechenja akili yangu na kuvuruga ndoto nilizozitabiri. Chanzo bishi wa mapenzi, kung'ang'ana kushindwa siwezi, miti yote kujiona mikwezi. Nawaza uenda kisa kazi ndo inafanya msimamo siwezi, hadi nakosana na wazazi. Ahe. Tamaa zikanipeleka kwa Husna, kanipenda sana. Baba kanipa baraka zote, nsimwache nimoe huyu mwana, ila nkashindwa kujizuia, baada Blandina kuniingilia, kwa pesa mahaba kunimwagia, nikadata. Kumbe niwapita mimi sikujua, mwisho wa siku nikafumaniwa, na kule Husna nishamzingua, yani utata. Photographer, photographer, hii ni story ya photographer.
Samahani kakaangu, tunahitaji glasi mbili za bia.
Nipe hilo jaga.
Nipandishe sasa.
Gonga chazi kidogo.
Mambo unapenda sana.
Ah! Yaani haya mambo kwa Husna nilikuwa siyapati.
Yule mshamba
Hajui mapenzi.
ulikuwa unachelewa, ndio maana tulikuwa tunakutega tega, mwenyewe ulikuwa unazingua.
Kwa nini nimechelewa kukujua wewe?
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nashangaa mambo ndio haya. Wewe kila dakika msikitini. Leo ulikuwa unajitahidi.
Nilikuwa najichanganya. Nilikuwa najichanganya. Acha nile ladha dunia sasa hivi.
Ah? Mimi ndio Blandina bwana, ulikuwa unachelewa.
Uko vizuri.
Au sio?
Hatari.
Yeah.
Hii bia gani?
Hujui bia unakunywa.
Sijawahi kunywa.
Utaijua usijali.
Chungu.
Uwe na mbona mimi naona tamu. Utazoea sema kwa sababu siku ya kwanza. Tamu eh? Inakoelekea ni tamu.
Tamu. Hata hivyo najitahidi sana.
Ah? Utolewa mbona?
Kichwa kinaanza kuyumba.
Ka? Hamna bwana. Wewe matatizo gani?
Unaniita pombe wakati mimi sijawahi kunywa pombe.
Ah?
Chungu kidogo dada. Kichwa kinaanza kuyumba.
Hamna haraka.
Sili leo haraka.
Ah ah, usiwe hivyo. Ukiwa maji nyumbani.
Tuondoke.
Tuondoke, nimechoka. Ngoja.
Twende bwana. Acha bwana.
Wewe tumeleta mwenyewe. Nishaanza.
Dausna.
Be.
Naomba simu yako mara moja.
We ya nini?
Nataka nicheze game.
Ah bana, kuna kazi nafanya, subiri.
Dausna na.
We mtoto, kwani simu yangu ya kazi gani?
Nataka nicheze game.
Ah, bana mitoto mingine sijui ikoje. Haya shika, fly wewe. Yaani mimi kwani kukaa na hiyo simu, yaani umeona kama na faidi vile.
Dada, mimi naenda kukaa hapo nje.
Umeanza tayari.
Sasa sinaenda kukaa hapo nje tu.
Nenda ila uwahi kurudi maana mimi mwenyewe nina kazi na hiyo simu. Farida uwahi.
Mbona unachelewa kupiga jamani? Halo.
Halo Farida wangu.
Uko wapi Ndimo?
Nipo huku nimetoka nani kuuza maziwa.
Njoo bwana, mimi nimeiba simu ya dada.
Upo kwa wapi?
Nipo hapa karibu na nyumbani, fanya haraka asije akanifuata ili achukue simu yake.
Nakuja Farida wangu, nakuja sasa hivi hapa yani. Unajua yani ushanipigia wewe tena nitaanzaje kuchelewa Farida?
Ndiyo bwana, wai.
Nakupenda sana Farida wangu.
Sawa.
Nakuja sasa hivi hapa.
Haya.
Sijui jamani, huyu mwanamke ananipenda sana jamani. Ngoja niende.
Umechelewa huko.
Samahani mpenzi wangu.
Sasa ulikuwa unafanya nini?
Nimekwambia nilikuwa napitia pitia hela nilikotembeza maziwa.
Unajua kwa nini nimekuita?
Niambie.
Nimekumisi tu mimi nilivyokaa nikaa sijisikii vizuri. Nimekumisi nikuone.
Ila usio unaiba simu.
Sasa nitatumia simu gani?
Sasa kama siku nikija kujisahau nikakupigia, si unajua mimi siwezi kukaa muda wote bila kuongea na wewe.
Yaani sasa hivi ndo nikwambie kama usinipigie, usitume SMS mpaka nikwambie mimi.
Kwa hiyo tutakuwa tunaonana hivi hivi tu kwa mashaka mashaka.
Sasa tutafanyaje?
Alafu kwa nini jana ukuja wewe kwenye maziwa?
Tulibanwa na kazi pale, yani wote hakuna hata mtu aliyopata nafasi ya kuja.
Lakini Farida, unajua kabisa hii ndo nafasi yetu inayotusaidia sisi kuonana.
Najua nitakuja kesho, nitawahi, usijali.
Usinifanyie hivyo Farida.
Kweli nitakuja, usijali wala.
Kweli nakupenda.
Kweli. Hata mimi nakupenda Ndimo wangu.
Yaani naona maisha yangu yanabadilika sana baada ya kukufahamu wewe Farida.
Umebadilika nini? Umekuwa na furaha.
Yaani kila kitu naona yani kinaenda mule mule ninakotaka mimi.
Afu wewe, maziwa yako wapi?
Maziwa si nimemaliza jamani.
Kwa umenisahau.
Ah, kumbe wewe unaombea maziwa yeye yanabaki eh?
Amna, nilikuwa nataka mimi ninywe. Hata hujanibakizia kidogo.
Sasa ulisema.
Basi kesho nakuja kuchukua na yangu.
Nilijua una allergy nayo.
Amna, mimi natumia.
Unatumia wewe?
Ndio.
Mbona kila siku nakukuta pale unakunywa chai ya rangi? Au unatumia kwa sababu nayauza mimi?
Yako yana utofauti. Kweli?
Farida wewe.
Ndio.
Natamani kuwa nawe kila mara jamani.
Bwana, subiri niwahi. Dada tafuta simu yake akinikuta hapa.
Farida, basi dakika mbili na wewe.
Amna, si tumeongea jamani. Kesho nakuja.
Njoo nikunywe.
Kesho bwana.
Unipendi wewe.
Amna bwana Ndimo, nisikilize. Kesho sinakuja.
Sawa bwana. Nenda.
Sasa mbona umenuna? Kesho.
Wewe unipendi.
Amna.
Haya.
Sasa mbona umenuna?
Nimekwambia nini?
Kesho, kesho utafurahi.
Sawa. Haya, nenda.
Sasa ndio hivyo.
Nenda ndio.
Njoo. Chiki anavyopenda. Kesho bwana. Njoo Ndimo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum baba.
Waalaikum salam. Naam. Habari za huko?
Asalamu baba.
Naam.
Naona mpo hapa umepumzika.
Salama. Vipi? Mbona unaonekana kama umezongwa na jambo hivi?
Hapana.
Hmm?
Hapana baba.
Hapana, hapana, ile mimi naona kama umezongwa na jambo eh?
Mzee, nataka nikwambie kwamba naweza nikasema nimekuja na habari njema.
Mm. Naam.
Habari ya heri.
Naam.
Lakini pia mzee wangu nimekuja kuleta utambulisho mfupi.
Mm.
Sababu mtu mwenyewe nitakuja naye.
Mm.
Ila nimeanza kwanza nitoe taarifa ili uwe na taarifa.
Ukiwa na maana gani? Mtu gani?
Baba tulia nikwambie.
Naam.
Baba, mimi nimepata mwenza.
Mm.
Kuna siku uliniambia kwamba nitafute mwenza, kwa baba nimempata.
La heri hilo. Naam. Mm.
Process zote zinaendelea.
Naam.
Kwa hiyo ilibaki kwako tuje kukwambia, basi mwisho wa siku tuchukue hatua zinazotakiwa.
Mm. Mm. Kwa hiyo tayari nataka kuniambia tayari mmeshaelewana na huyo binti uliyeniambia Bi Husna?
Hapana baba.
Naam. Sasa unachotaka kuniambia nini?
Sio Husna.
Ehe, inakuwaje?
Baba, mimi nimempata mdada fulani anaitwa Blandina.
La. Unasema?
Ah, niko sawa. Vipi, ushapika mama?
Nishapika mwanangu. Nishapika.
Mungu anipe nini mwaka huu ndimo mimi jamani? Eh. Ah, mashallah jamani. Ah, maisha bwana. Unaweza ukakaa popote. Ukitaka nikapata mwanamke wangu.
Mwanangu Farida. Mwanangu.
Photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Hey, photographer, photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Stress na mawazo vikazidi, nikaona ninywe pombe, na vile sina pesa imebidi mtaa wa nyuma jichanganye. Na leo hadi nazima sijelewi, babangu nimeshamkosea, malengo ya maisha nishafeli, jeuri yangu inanikomoa. Ah, Baba nisamehe, Husna nisamehe,